Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 16 za mwezi wa 7 2026, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, mateka wa M23 wazidi kuingia mikononi mwa waza waza. Rwanda ya waka moto, hali ya watete. Marekani yafungua kesi ya mauaji ya Habyarimana. New York, DRC yakazia kwa uvamizi wa Rwanda na wizi wa madini, huku ikihitaji usawa kwa ajili ya kuweza kuendeleza maendeleo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia nzima. Matangazo haya pia unayafuata vizuri sana kila siku asubuhi kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Vilevile usikose kushiriki na Baraka1 TV katika Operation Saidia Muzalendo, na pia usikose kuendelea kutembelea matangazo yetu kupitia Mwangaza TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka kwa upande wa jimboni Kivu ya Kaskazini. Jenerali Mutayomba anazidi kufanya kazi kubwa huko maeneo ya tarafa ya Masisi na kufanikiwa kuchukua kitongoji cha Katoi. Baada ya kuchukua Katoi, kumeweza pia kukamatika baadhi ya mateka ambao kwa utetezi wao wamejitetea kwamba walikamatwa kwa kinguvu na magaidi wa M23 na hivyo kuweza kuingizwa ndani ya jeshi hilo na kutumwa kwenye uwanja wa mapigano.
Hauelewi? Kwenu ni wapi? Aha. Papa, kwenu wapi?
Kajanga Matanda.
Umepatikana hapa namna gani?
Mimi nilipotea, masasi zilikuwa za mingi, ngapotea.
Mazingira sende. Salama.
Sasa ngasema kama umule nimba ari
Nenda kukugeraho.
abasirikare ari bariya n'abariya bose ni abacu, jewe turi mu gihugu cyacu ntaho mpombye.
Aroja.
Nza gutyo ndamanuka, ngeze hariya ku kigo rero nsanga nta nimwe
Udindie gakyangu gereho.
urusaku rw'amasasu rwabaye rwinshi, ndamanuka njya kwikamufura, ndavuga ati none ko ndiko n'abagenzi banjye bagiye, ninjye hariya ninsanga ari bariya bose ni abacu, ari bariya bose ni harimo Abahutu bene wacu, nta mpombye.
Maana tumegeuka wenu. Mumekamata silaha ya kutugombanisha, mnagombana na nchi yenu, mtu sana badanganya, mtu anatoka Rwanda na kwa kudanganya kwenu, unakamata silaha ya kuua mwenzako. Ha?
Gutyo uko byabaye,
Ha? Hii silaha tumeikamata namna gani na mtu hapa?
abo nibo bari bayisigaranye.
Aha. Hao ndio walikuwa wamebakia nayo.
Twagiye haruguru, twagiye haruguru mu misozi hejuru.
Aha. Maana moto mingi ndio inaacha mnatupa silaha. Papa, mbona hamseme ni nini?
Byabaye urusaku rw'amasasu cyane cyane.
Ah, niko byabaye gada. Na Swahili hauyue.
Igiswahili hano ni gikeya, ntawe nyizi,
Nyumba kumi.
Kiswahili yako?
ni kidogo kidogo.
Okay, sawa sawa. Merci.
Jenerali Stanislas Mutayomba amekuwa akifanya kazi kubwa huko jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Masisi, ambao kwa sasa wana kilomita chache tu kuingia ndani ya Rubaya, ambako ni ngome kubwa kwa upande wa Masisi ambayo inamilikiwa na magaidi wa M23, huku pia ukishirikiana na majeshi wa Ufaransa pamoja na majeshi kutoka Kenya, Uganda, Somalia, Eritrea pamoja na Sudan ya Kusini. Kwa upande mwingine, kwa upande wa jimboni Kivu ya Kusini ni kwamba moja kati ya watu wanaosadikika kuwa ni magaidi wa M23 na baada ya kuweza kuhojiwa ameweza kukamatwa maeneo ya pleni ya Ruzizi na kukiri kwamba Walikuwa katika mafunzo ya magaidi wa M23 na kupelekwa maeneo ya Businga ambako walipelekwa katika uwanja wa vita, lakini wao walikuwa ni wageni, waliambiwa wanapelekwa jimboni Kivu ya Kusini na hivyo kujikuta anaingia mikononi mwa wazalendo baada ya yeye kutokujua ramani vizuri ya jimboni Kivu ya Kusini.
Mlikuwa natokea, mlikuwa naelekea wapi? Ngambo gani?
Kwa tunaelekea hiyo sehemu tutapata mafunzo ya kijeshi
Ya kijeshi ya
hiyo kambi, lakini sijui, lakini waliniambiaga kama ngo ni sehemu wanaitaga Busiga.
Wapi?
Busiga.
Businga.
Businga.
Businga kule ni makote ya nani ya
ndio kwenye wako navukia pale
Businga ni kote ya Manyangezi kule.
Nyangezi.
Sio, nilikuwa nasikia ngo ni Busiga.
Ni kilima ya Nyangezi mule.
Businga ndio Nyangezi,
Eh.
mnavukia Nyangezi, wanavukia Kamanyola, kisha ndio wanakuya aba wenye wanakutaniwa ndio wanaenda batolia sasa wakavukia.
Sawa.
Na kutoka pale Rwanda mkavuka, kutoka Bugarama mlivuka
Kutoka Rwanda.
Bugarama mlivukia wapi? Pale kukilalo.
Sud Kivu.
Ah, Sud Kivu. Lakini kuko jina yenye mlivukiaka hapo.
Ndio
Napaswa yua kama tunavukia Sud Kivu, lakini hapa kwenye tunavukia ndio fasi fulani.
ku boda ile boda
Eh?
Boda ni kilalo.
hmm?
Ni kilalo.
Kutoka hasa kuboda.
Ndio.
Ah, mnavukia, mnaona kama mnatoka mchombo mnaingia sasa, jina walikuwa wanasema.
Kongo.
Ha?
Walikuwa wanasema kama tunaingia Kongo, tushafika Kongo.
Hii yote ni Kongo. Lakini pale kwenye mliingiaka siku mtoke pale kukilalo. Ni wapi? Ah.
Palikuwa sehemu hivi kama ni masomo, kama ilikuwa ni mabiro sehemu hivi jina linakumbuka.
Bukavu, ate Bukavu yo kweli.
Palikuwa sehemu tufikiaga yepo.
Huko kwenye kunaitwa ulishasema Businga.
Businga ni fasi moja ya formation militaire. Lakini hiyo siku tunafika ku Kongo tulipitaka Sud Kivu. Sasa tukafika tunalala kidogo, wakatufikia hiyo sehemu siku moja. Walikuwa wanatupatia sasa vile tunakula, tukapakiza makamio, tukafika tunapanda ile Sud Kivu vile kwenye piko antenne. Ndio tukateremka, tukamaliza masiku kwa karibu tatu
Kapanda kwenye kuko antene.
kumlima.
Mlimaliza siku ngapi pale kwa antene?
Antene ya Biranga ile.
Siku 3.
Pale kwa antene mlimaliza siku ngapi?
Siku 3.
Kutoka kwa antene tena mkashukia
Tukafika tunakuwa sasa huku mangambo za huko sasa tuelekee ile kambi ya formation.
awe antene. Awe antene ale ano nyenyeli akaja bulibwa kazi.
Akaziba. Lyana
Akaja buko nuko.
Lyana ya anteni lya kaziba.
Yo.
Ataga bale bakalisi bana bahibu bano.
Ah?
Atanga bale bakalisi bana bahibu bano. Bale balikeiro batera mirimu buga. Bana tebagalula. Gaba kakakabi.
Tunaweza kata kwanza.
Mkoani Tanganyika, wanajeshi waliojaribu kusaliti wafikishwa katika mahakama ndani ya jiji la Kalemi. Ni kutokana na baada ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwahimiza wanajeshi kwa lengo la kuendeleza harakati za kupambana ili kuweza kukomboa maeneo ambayo yako chini ya mikono magaidi wa M23. Baadhi ya kundi la wanajeshi waliojaribu kuhasi huku wakiwa ni tayari wamepandikizwa na magaidi wa M23 kwa lengo la kuweka fujo ndani ya mkoa wa Kalemi wameweza kufikishwa mahakamani ili kuweza kusomewa mashtaka yao mbele ya halaiki ya wananchi. Huko huko jimboni Kivu ya Kaskazini, baada ya mapigano makali, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wameweza kujiondoa katika eneo za Nkingwe pamoja na Malemo. Yote ni kwa lengo la kuweza kujipanga upya kutokana na mashambulizi ambayo yalizidi kuendelea kati ya magaidi wa M23 na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakisindikizwa na Wazalendo Ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Na yote hayo yamefanyika kuelekea tarehe 15 ambako ilikuwa ni tarehe mwisho ya Marekani iliyotoa kwa ajili ya majeshi ya Rwanda kuweza kuondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ambapo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo ambazo kunasikiza za Amka na Baraka1 TV kutoka jimbo Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini, tuingie moja kwa moja ndani ya nchi ya Rwanda ambako Rwanda ya waka moto, hali ya watete. Ndani ya kitongoji cha Kamembe, kiwanda cha yogurt kimeweza kuwaka moto mkubwa huku kuweza kusababisha hali kuwa tete ndani ya maeneo hayo. Mpaka sasa hivi chanzo halisi cha moto huo kuweza kutokea hakijajulikana, licha ya taarifa za awali zinasema ya kwamba baada ya magaidi wa M23 kutokea maeneo hayo ya Kamembe walipojaribu kurusha ndege isiyokuwa na rubani kwa ajili ya kushambulia eneo ambazo kuna kambi za FARDC pamoja na wazalendo, na baadaye ndege hiyo isiyokuwa na rubani kupoteza mwelekeo na kwenda kuangukia katika hayo maeneo ya Rwanda. Hayo akiwa yakuwa yanafanyika huko maeneo ya Kamembe ndani ya jiji la Goma. Helikopta nyingine ambayo inabeba wanajeshi wa FARDC wameweza kuwasili ndani ya uwanja wa ndege ya Goma, huku wakiwa sambamba na majeshi ya Umoja wa Mataifa MONUSCO na kukutanana uso kwa uso na magaidi wa M23. Ukizingatia hali ambayo iko na endelea kati ya Rwanda, DRC pamoja na Marekani. Kwa sasa serikali ya Marekani imeamua kufungua kesi faili ya mauaji alikuwa rais wa Rwanda Habyarimana, na ndicho kilichokuwa chanzo cha mauaji ya kimbali ndani ya nchi ya Rwanda. Kesi hiyo ilikuwa imefungwa na kuwekwa pembeni kutokana na utawala wa Democrat ambao walikuwa wanasapotiana na serikali ya Kigali kuweza kuipindua serikali iliyokuwepo Kigali ya ndugu Habyarimana. Kwa sasa serikali ya Republican nchini Marekani wameamua kufungua kesi hiyo, na kesi hii itapelekea serikali ya Kigali pabaya, na ndiyo utakuwa chanzo cha kuanguka kwa utawala wa Mr. Skeleton Bwana Paul Kagame. Mpaka sasa serikali ya Marekani haijatoa tamko lolote leo tarehe 16, licha ya jana tarehe 15 ndio ulikuwa mwisho wa kauli ya serikali ya Marekani kutaka jeshi la RDF kuweza kujiondoa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ambapo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV. Uko unazidi kusikiza matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia unatufuata ukiwa huko Australia, ukiwa huko Canada, USA, Europe Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Aiba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letetia, da Asha, da Arwen, Akisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papira Jabu kutoka Afrika Kusini, ndugu jamaa wote ambao wanasikiza Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo, tubaki huko huko nchini Marekani, ndani ya jiji la New York ambako DRC ya kazia kwa uvamizi wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo pia na wizi wa madini. Na katika taarifa hiyo pia tutagusia baraza la Umoja wa Ulaya laomba kuchukua hatua zaidi kwa serikali ya Rwanda. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa, akichukua nafasi ya kuzungumza, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bi Teresa Kayikwamba ameweza kukazia umuhimu wa madini na ushirikiano wa sawa kwa sawa wa kibiashara ili kuweza kutengeneza mahusiano mazuri na pia kuleta usalama wa kudumu wa kimaendeleo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Madame la vice-secrétaire générale des Nations Unies, Monsieur l'administrateur du Programme des Nations Unies pour le développement, Excellences, Mesdames et Messieurs, permettez-moi au nom de la République démocratique du Congo d'exprimer notre profonde appréciation aux Nations Unies pour avoir placé Les minéraux critiques au cœur d'une réflexion véritablement mondiale. La transition énergétique est devenue une nécessité planétaire, mais elle ne sera véritablement juste que si elle transforme également les économies des pays qui en fournissent les fondations. Pendant trop longtemps, les pays producteurs ont été perçus principalement à travers le prisme de l'extraction. Les matières premières au sud, la transformation, les technologies et l'essentiel de la valeur ajoutée ailleurs. La véritable question n'est donc plus seulement de savoir d'où proviennent les minéraux critiques, mais où demeure la valeur et surtout la richesse qu'ils créent. La République démocratique du Congo porte une ambition claire, devenir un pôle africain majeur de production responsable, de transformation industrielle et d'innovation autour des minéraux critiques. Cette ambition suppose des investissements dans les infrastructures, l'énergie, la recherche, les compétences et les technologies. Elle suppose aussi la formalisation et la modernisation de l'exploitation artisanale afin que les travailleurs et les communautés locales deviennent pleinement partie prenante des chaînes de valeur qu'ils rendent possibles. Notre participation récente au Forum d'Abidjan a réaffirmé cette conviction. Nous avons besoin d'un partenariat renouvelé, fondé sur la transparence, le renforcement des capacités institutionnelles, une plus grande création de valeur sur le continent africain et une articulation cohérente entre les cadres nationaux, régionaux et multilatéraux. Excellencies, the global
Excellence, la transition énergétique mondiale ne doit pas se transformer en une nouvelle transition extractive. Si elle se contente de remplacer une forme de dépendance par une autre, elle n'aura pas tenu ses promesses. Hier, sous la présidence de la République démocratique du Congo du Conseil de sécurité, nous avons organisé une réunion en formulariat sur les ressources naturelles et la prévention des conflits. Pour des pays tels que le mien, il ne s'agit plus seulement d'une question de développement. L'exploitation illicite affaiblit l'autorité de l'État, porte atteinte à la souveraineté et peut s'accompagner d'une violation de l'intégrité territoriale. Prenons par exemple, en exemple la ville de Rubaya. Ces mines représentent environ 15% de la demande mondiale de tantale. Selon le groupe d'experts des Nations Unies, au moins 1400 tonnes de coltan ont été introduites clandestinement au Rwanda au cours de la première année qui a suivi leur saisie par le M23, générant environ 800 000 dollars par mois pour ce groupe armé. Pourtant, malgré ces preuves accablantes, les forces de défense rwandaises ne font toujours pas l'objet de sanctions au titre du régime de sanctions des Nations Unies. Cela révèle à la fois une application insuffisante des outils existants et une lacune plus large dans l'architecture internationale qui cantonne encore trop souvent la gouvernance des ressources naturelles à la sphère du développement, même lorsque l'exploitation illicite alimente les conflits, porte atteinte à la souveraineté et viole l'intégrité territoriale. C'est pourquoi nous plaidons au cours de notre mandat au Conseil de sécurité un cadre plus cohérent reliant les ressources naturelles à la prévention des conflits, à la paix, à la sécurité internationale ainsi qu'à la prospérité partagée. Nous saluons les principes directeurs et les recommandations concrètes du secrétaire général, mais ces principes n'auront d'importance que s'ils se traduisent par des changements mesurables sur le terrain. Les partenariats doivent aller au-delà de la simple garantie d'accès aux matières premières. Ils doivent soutenir la création de valeur ajoutée locale et régionale, les infrastructures, le transfert des technologies, la recherche, le développement des compétences, l'industrialisation ainsi que l'accès du financement au marché. La traçabilité, la responsabilité doit également s'étendre à l'ensemble de la chaîne de valeur. Elle ne peut s'arrêter aux portes de la mine. Les producteurs, les raffineurs, les institutions financières, les pays consommateurs doivent rendre des comptes. Ce programme se situe à la croisée des objectifs de développement durable, de l'énergie propre, travail décent, industrialisation, production responsable, action pour le climat, institutions solides et partenariats internationaux. Les progrès vers un objectif ne doivent jamais se faire au détriment d'un autre. En fin de compte, le succès de la transition énergétique ne se mesurera pas uniquement au nombre de batteries, de véhicules électriques ou d'éoliennes produites. Il se mesurera également à la capacité des pays, des travailleurs et des communautés dont les ressources rendent cette transition possible à devenir, grâce à elle, plus sûre, plus souveraine.
Katika mpango huo huo, Baraza la Umoja wa Ulaya laomba kuweza kuchukua hatua zaidi kwa serikali ya Rwanda licha ya baraza hilo la Ulaya wote kwa ujumla kuweza kukubaliana kwa lengo la kuipea vikwazo Rwanda na kuweza kulitenga taifa hilo ambalo linaonekana ndilo taifa linalovamia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusababisha mauaji ya maelfu ya watu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mmoja kati ya wabunge ndani ya bunge la Umoja wa Ulaya alikuwa na taarifa ifuatayo.
Chers visiteurs congolais, un an déjà que ce Parlement a adopté, presque à l'unanimité, une résolution destinée à mettre fin au pillage des ressources de la RDC et surtout stopper l'impunité qui sévit dans la région. Malheureusement, la Commission fait exactement le contraire. Elle continue de financer le Rwanda qui déroule désormais au grand jour sa caravane de la mort sur le sol congolais. Ne dites pas que vous ne le savez pas, puisque les experts des Nations Unies et les organisations humanitaires ne cessent de remonter les informations. Prenons pour exemple le rapport Mapping. Cela fait 16 ans que ce dernier dort dans vos tiroirs. Et on s'étonne que l'impunité monte en puissance dans cette région. Ce sont les mêmes acteurs, les mêmes pays dont le Rwanda qui agissent en toute impunité depuis plus de 30 ans. Il n'y a que Kagame qui est capable de signer un accord de paix à Washington, puis, 2 semaines plus tard, d'attaquer et d'occuper Uvira. Pendant ce temps, on continue de recenser les fosses communes laissées par l'armée rwandaise à Uvira. Avec cette guerre d'occupation, on parle, collègues, de plus de 11 millions de morts. Une femme est violée toutes les 4 minutes. Un enfant tous les 30 minutes. Plus de 9 millions de réfugiés et de déplacés. Oui, malgré ces chiffres horribles, l'Europe maintient sa coopération militaire et donne des millions au Rwanda. L'Europe, par ta passivité et ton financement, tu nourris les bourreaux et les pousses à multiplier leurs crimes sans aucune limite. Dites-nous votre bilan, donnez-nous vos chiffres. À partir de combien de millions de morts, des femmes et des enfants violés, allez-vous ouvrir les yeux et agir concrètement? Le peuple congolais n'a que faire de vos discours de condamnation stériles depuis 30 ans. L'heure est venue, collègues, d'agir positivement et concrètement. Madame la commissaire, courage, good luck pour ton voyage la semaine prochaine. J'espère que tu vas revenir avec la paix. Amani, amani, amani.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwepo Chad ambako alikwenda kuhudhuria katika mkutano wa amani pamoja na usalama na kukutanana na rais wa nchi hiyo Bwana Deby, ambako waliweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mengi ya ushirikiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Chad. Na vile vile rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kutoka N'Djamena ndani ya nchi ya Chad, kuna uwezekano wa kuweza kuhudhuria katika mkutano utakaofanyika Luanda nchini Angola. Na vile vile baada ya hapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baadhi ya wanamemba pamoja na rais wa DRC atakuwepo nchini Marekani kwa ajili ya kuhudhuria kikao ndani ya shirika la Baraza la Umoja wa Mataifa. Hiyo ni kutokana na mpangilio wa ziara ya rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na vile vile taarifa za Ebola zinasema kwamba waandamanaji ambao wameweza kuandamana kutokana na kutokupewa posho zao wameweka athara kubwa ndani ya vyumba mbalimbali vinavyotunza wagonjwa wa Ebola. Kwa sasa Ebola inaonekana kuzidi kupanda ngazi zaidi ya wagonjwa 2000 huku pia zaidi ya wagonjwa 700 wakisadikika kuwa tayari wamekwisha kupoteza maisha.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja.